Sasa akauliza suala la kwanza akisema kwamba, akimwambia Sheikh Abdul Fadhl, na ameita maswali ni maswali mekundu, maswali magumu. Baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba wakiandika comment pale kwamba wallahi tunaogopa sana, yani wanaogopa kwamba masalafi hawataweza kujibu maswali haya. Sasa sisi tunawaambia hatuogopi, bali hapo hakuna maswali yoyote yenye kutisha. Akasema tunaomba mikhalafa aliyokuwa nayo Abu Muawiya yaliyomtoa katika usalafi. Tunamuuliza Abul Fadhli Qasim, kosa lake Abu Muawiya ni lipi? Je, amekhalifu Qur'an, amekhalifu Sunna, amekhalifu ijmaa? Hili ni swali ambalo ameuliza. Lakini pia hapa kuna munasaba kutaja hawa waliouliza mfano wa swali hili, kwa sababu kuna wengine wamezungumza pia baada ya zile makala, nao ni kina Abu Zagar. Abu Zagar naye pia aliuliza masuala, kuwauliza masalafi hasa hasa wanamkusudia Sheikh Abdul Fadhl. Sema kwamba Abu Zagar anasema hilo kundi la Muhammad al-Imam, kwa maana Abu Muawiya wamemhukumu kama si salafi kwa sababu amemtetea na kumhami Muhammad al-Imam. Kwa hiyo yuko na kundi la Muhammad al-Imam. Kwa hiyo akaanza kusema hilo kundi la Muhammad al-Imam limevunja msingi gani katika misingi ya Ahli Sunna? Ama kuhusu wathika, haufanyi Muhammad al-Imam akatoka katika usalafi, kwa sababu yeye mwenyewe, yani Muhammad al-Imam, amekiri kuwa wathika kuna shari, na kwa sababu ya hilo haliwezi kumtoa mtu kwenye usalafi. Alafu akataja kipengele kingine, hiki pia nitakuja kukufanyia jawabu mwishoni. Waliomtetea Muhammad al-Imam ni mashehe mfano wake, bali zaidi yake. Akamtaja Alama al-Fauzani, akamtaja As-Suhaimi, akamtaja Abdul Muhsin Al-Abbadi. Asema hawa wamempa udhuru Muhammad al-Imam kwa ule wafika mkataba wake wenye kufuru na shari. Je, ikiwa Abu Muawiya ni hizbi, mnatuambiaje kuhusu hawa mashehe? Mashehe waliompa udhuru nani? Muhammad al-Imam. Mnatuambiaje kuhusu hawa mashehe? Je, unataka kutuambia hawa pia, yani hawa mashehe pia wako katika kundi la al-Imam Muhammad al-Imam na ni mahizbi? Sasa haya maneno ni maneno yaliyoasisiwa kwenye kutokujua, kwenye jahili, kutokufahamu dawa salafia, na sisi tutayafanyia majawabu insha Allah. Allah yeye ndiye almuwaffiq, fanasaluhu tawfiq. Lakini pia miongoni mwa waliozungumza ni Abu Mus'ab. Abu Mus'ab Tanzania anajiita hivyo, Abu Mus'ab Tanzania. Abu Mus'ab yeye pia ameuliza masuala haya akielekeza kwa masalafi. Anasema hivi, Muhammad al-Imam kwako wewe ni hizbi, yani lengo lake yeye ni kumfanyia difai Abu Muawiya rahimahullah wa ghafara Allahu lahu. Anasema huyu Muhammad al-Imam ananasibishwa naye Muhammad al-Imam, kwa maana Abu Muawiya ananasibishwa naye huyu Muhammad al-Imam, kwako wewe ni hizbi. Kwa kigezo gani? Eti kwa sababu ya wathika. Huo wathika umefanya nini? Una nini ndani yake? Sasa kama haujui wathika una nini, tutakufahamisha. Ewe Abu Mus'ab. Abu Mus'ab kwenye audio yake hii aliyozungumza hakuna zaidi ya kuonesha majivuno na majigambo, kwa maana watu wananifahamu mimi ni nani, hatafahamu mimi ndo nini sasa. Kwa hiyo ni audio imejaza majigambo. Sasa akasema sasa bidhabt kwenye nukta hii ya wafika mkataba wa Muhammad al-Imam ambao kwayo amebidiisha Muhammad al-Imam, anasema kwa nukta hii sasa bidhabt kwenye nukta hii wengi ni makasuku, kwa maana wanaozungumza wakinukuu maneno ya ulama kuhusu Muhammad al-Imam kwa maana ni mubtadi, kwa sababu ya huwafika wengi ni makasuku, maana masalafi ni makasuku. Tena naomba ujumbe huu uwafikie, tunasema umetufikia, umewafikia mashehe zetu. Kwenye kadhia hii ya Muhammad al-Imam wengi ni makasuku.
Kwa maana wanaimbishwa tu na kukariri na kusema. Alafu akazungumza maneno sasa yanaonyesha jeuri na dharau. Ni nani mwenye kuzungumza kuhusu kadhia ya Muhammad al-Imam? Ni nani? Sisi tutasema ni maulama. Majawabu yatakuja. Wanaozungumza kwenye kadhia ya Muhammad al-Imam na kadhia nyinginezo ni maulama, si wewe. Sasa angalia kwa nini nasema hivi. Yeye baada ya kuuliza masuala haya akasema mimi ni katika au mimi ni mmoja ya Watanzania wachache waliokaa meza moja na Muhammad al-Imam. Mimi ni katika Watanzania, ni mmoja wa Tanzania waliokaa meza moja na nani? Na Muhammad al-Imam. Anasema najibu, nimelifanya hili mwaka kadhaa, akataja mwaka labda 2008, nimelifanya hili hivi. Sasa unaposema kwamba ni nani mwenye kuzungumza kwenye kadhia hii, kadhia Muhammad al-Imam ni nani? Alafu unatuambia kwamba wewe umekaa kiti kimoja na Muhammad al-Imam, unataka uzungumze wewe? Tukuachie uzungumze wewe. Haya, zungumza wewe basi. Sisi tutafahamu wanazungumza kwenye kadhia hii ni maulamaa, si wewe. Kisha akaendelea kusema, wewe mtoto mdogo unayesema maneno haya una umri gani? Haya yatakuja maelezo yake. Lakini kwani unatakana uwe na umri gani ili uruhusiwe kunukuu maneno ya ulama? Kwa sababu sisi tufahamu maulama washamzungumza Muhammad al-Imam, yafaa kwetu sisi kunukuu maneno yao kama walivyouliza maulama. Tutanukuu maneno ya maulama kuhusu Muhammad al-Imam na wengine, kama tulivyonukuu maneno ya maulama kuhusu ya al-Hajuri na wafuasi wake. Mbona haukuuliza kipindi hicho kama wewe unazungumza hivi, wewe nani? Si ulitosheka na kwamba maulama wamesema? Na haukuuliza hawa wanaonukuu ni kina nani, umri wao ni umri gani? Sasa mbona leo unauliza na maulama washazungumza kuhusu Muhammad al-Imam? Sisi tuko na kibar ahli ilm, maulama wamezungumza kwa hujja na adilla, tutanukuu maneno yao. Sisi hatusemi kwamba sisi tuzungumze sadran kwenye masail na kadhaya, la, sisi tuna jukumu la kunukuu maneno ya ulama kwa sababu sisi tulazimiana na kibar ahli ilm. Akaendelea kusema kwamba wakati huo mimi nimekaa, yani wewe una umri gani? Wakati huo mimi nimekaa na Muhammad al-Imam, ulikuwa umezaliwa wewe? Haya, sema wewe sasa. Kwa hiyo maneno haya yote ni maneno ya kujigamba, ni maneno ya ashiria majigambo. Basi haya, zungumza wewe. Sisi tutasema maulama ni wenye kuzungumza kwenye kadhia hii, wala si wewe. Sasa kwenye masuala haya, kuanzia masuala hawa aliowataja hawa na kina Haruna Rasi na yeye Muhammad Bacho hasa ndiye ambaye tumzungumzia hapa, tutatoa majawabu yafuatayo. Jambo la kwanza tunasema naam, Abu Muawiya sisi tunavyofahamu masalafi kwamba yeye alikhalifu msingi katika misingi sahihi ambayo iko ndani ya kitabu na sunna na ijma' ya salaf, hasa hasa kwenye kadhia ya kumdifai na kumhami mtu wa bid'a ambaye ni Muhammad al-Imam na kusimama naye. Lakini pia Abu Muawiya kwenye kadhia ya Muhammad bin Hadi, ambaye maulama wametolea ufumbuzi pia kwamba Muhammad bin Hadi ni mtu ambaye yuko sawa, njia yake si njia sawa, kwa sababu amabidiisha maulama wa sunna, masheikh wa sunna, maduati wa sunna, akasema hum mulhaquna bi ahli albid'a, wao wanakutanishwa na watu wa bid'a, mashaikh wa sunna, Sheikh Rabi na wengine katika mashaikh wakambidiisha Muhammad bin Hadi. Na sitofahamu kwamba Abu Muawiya ameondoka akiwa ana mawqif ya kumtetea Muhammad bin Hadi wafakahu Allah Ta'ala, amekufa akiwa na mawqif hiyo. Kadhalika muamala wake na wasiokuwa masalafi kina Dr. Islam na wengine kina Abdul Qawi wa Arusha, kina Haruna Rasi, ambao wao wanashirikiana na mhizbi kina Numan na wengine ambao mashehe wao pia hao, na yeye pia anashirikiana na kina Sheikh Numani, mashehe zetu hao, lakini wamekhalifu katika kuwadifai watu wa bid'a, wakimtetea Abul Hasan na wengine, wakiwatetea baadhi ya watu bid'a, na yeye ameshirikiana nao. Kwa hiyo cheni yake ni hiyo. Na sitofahamu kwamba mtu akiwa na hali hii tayari amekhalifu msingi katika misingi ya dawa ya ahli sunna, kwa sababu katika misingi ya ahli sunna ni kukaa mbali na watu wa bid'a, watu waliokhalifu manhaji ya salaf, Ukisuhubiana nao ukawakumbatia, basi wewe utakuwa ni katika wao baada ya kufahamishwa. Na hilo wamelitaja maulama na nitaliashiria hapo karibuni. Kwa jambo la kwanza tutasema hivyo kwamba Abu Muawiya hali yake ni hiyo, amekufa akiwa katika hali hiyo na akiwa pamoja na Muhammad al-Imam. Muhammad al-Imam ni mtu wa bid'a, imma kwa sababu ya wathika, kwa sababu ya mkataba ambao umevunja msingi wa alwala na albara. Tutakuja kumfahamisha kwamba Abu Zakari kwamba au Abu Musab ambaye hajui kwenye wathika, kwenye mkataba kuna nini, tutamfahamisha pia hapa. Kadhalika msimamo wake yeye na maukifu yake na kushirikiana kwake au kuwapokea kwake mahizbi. Muhammad al-Imam kwenye msikiti wake anapokea mahizbi, na hili la ushuhuda wameshuhudia hilo matulab al-ilm thiqat waaminifu waliokuwa kwenye markazi yake juu ya istidhafatu lilhizbiyin, kuwapokea kwake mahizbi na mfano wake. Hili pia lina ushuhuda. Kwa hiyo kwa hili sisi tukahukumu kwamba Abu Muawiya hakufa katika salafia. Hili ni jambo la kwanza. Sasa kuhusu kwamba wathika una nini, jambo hili litakuja, lakini kabla ya kufika hapo nitaje kwamba jambo la pili, maulama imethibiti kwao wamembidiisha Muhammad al-Imam. Ithibiti kwamba Muhammad al-Imam kama ni mtu wa bid'a, na mwenye kuzungumza kwa maulama, wenye kuzungumza kuhusu Muhammad al-Imam ni maulama, si wewe Abu Mus'ab. Lidhalika sitawasomea watu maneno ya mashaikh dhidi yake kuhusu Muhammad al-Imam, lakini wewe unaposema nani mwenye kuzungumza kwenye kadhia hii Muhammad al-Imam, mimi nilikuwa meza moja maneno haya, sasa kuzungumza wewe, la, wenye kuzungumza kwenye masala haya ni maulama, sisi tunukuu maneno yao. Al-Allama Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahullah anasema, aqulu Muhammad al-Imam mubtadi dhal. Muhammad al-Imam ni mtu wa bid'a dhal, hatta yatuba an hadhihi alwathiqa, mpaka atubie kunako huu wathika, mkataba adh-dhalima, mkataba wenye dhulma. Wayatabarra ila Allah minha, na ajitakase na ajitenge, yani atake kutakasa utakaso kutoka kwa Allah kutokana na huo wathika. Kwa hiyo mpaka atubie na ajitakase na huo wathika, kwa atabaki kuwa ni mtu wa bid'a. Kwa hiyo maulama wamemzungumza Muhammad al-Imam, na hao ndio wenye kuzungumza kuhusu yeye. Na Sheikh Rabi baada ma dhakara al-aya, baada ya kutaja aya katika sura al-Mujadila, amesema hadhihi al-aya al-azima, hii aya tukufu hii la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir ila akhirih. Baada ya hii aya akasema hii aya tukufu lam yarfa biha Muhammad al-Imam ra'saha au ra'san, hajainua Muhammad al-Imam kwayo kichwa chake, waraha yuwali rawafidh, akawa anawakurubisha na kuwatetea rawafidh. Wayaqulu dinuna wa dinuhum wahid, na anasema dini yetu na yao ni moja. Kwa maana alipokariri kwenye wathika kwamba dini yetu na wao ni moja, sababu wathika wamekuja hivyo kwamba Abdul Malik Al-Houthi ameandika mkataba kwamba sisi na nyinyi, yani Muhammad al-Imam na watu wake, dini yetu ni moja, kitabu chetu ni kimoja, Mola wetu ni mmoja, maadui wetu ni wamoja. Yani kama maadui wao ni masahaba, basi na sisi tukubaliana na wao, maadui wetu ni wamoja, dini yetu sisi na wao ni moja. Alafu unakuja kusaini pale kwamba sawa ni sahihi. Takuja hilo litakuja, tutalieleza pia hapo mbele. Kwa hiyo akawa anawafanyia wala arrawafid, wa yaqulu dinuna wa dinuhum wahid, fa ana uhadhiru min al-imam, mimi namtahadharisha Muhammad al-Imam wa atba'ihi, na wafuasi wake. Na wafuasi wake bila shaka ni yeye pia Abu Muawiya. Waman yasiru ala nahjihi, na kila anayepita njia yake namtahadharisha. Na nasema wala yutamanuna ala shabab alislami, hawaaminiwi tena juu ya vijana wa Kiislamu. Falyahdhar as-salafiyun minhum ghayat al-hadar, watahadhari masalafi kunako wao Muhammad al-Imam na jamaa zake na wafuasi na watetezi wake, kikomo cha tahadhari, hata yatubu ila Allah ta'ala, mpaka watubie kwa Allah, Wayulinu bara'atahum min ar-rawafidh, na watangaze baraa yao, kukaa kwao mbali na Shia Rafidha al-Hawatha. Wayandamu ila ahli sunnati wal jamaa wa jihadi fi jihadi ar-rawafidh, na wakusanyike waungane na masunni masalafi katika kuwapiga vita ar-rawafidh. Haya ni maneno ya Sheikh Rabi kuhusu Muhammad al-Imam na wafuasi wake na watetezi wake. Kadhalika Sheikh Abdullah al-Bukhari anasema kuhusu mkataba, anasema wathiqa wa Muhammad al-Imam wathiqatun taghutiyya kufriya. Mkataba wa Muhammad al-Imam na Mashia ni mkataba wa kitaghuti, mkataba wa kikafiri kabisa, ni kufriya kwa sababu umejaa dhalalat. Kaeleza maneno mengi. Kadhalika al-Allama al-Luhaidani rahimahullah ta'ala amezungumza intiqad lilwathiqa, ameufanyia naqdi, ameukosoa vizuri sana ile wathiqa. Maneno ya Luhaidani na haya yanamfahamisha Abu Musab asiyefahamu kwenye wathika kuna nini, na sisi tufahamu kwenye wathika kuna nini. Kuna shari na kuna hadimu li asli min usuli ahli sunna alwala wal bara, kwa sababu wathika umevunja msingi wa alwala na albara. Kwa hili ni jambo la pili. Tunukuu kwanza maneno ya ulama kuhusu Muhammad al-Imam kwa si mtu wa sunna, na kadhalika wafuasi wake na watetezi wake ambao nyinyi mwaingia huko. Jambo la tatu, nyinyi mmeuliza kwamba kwani kwenye wathika kuna nini? Maneno yenu tawatarat, maneno yako Abu Musab, maneno ya Abu Zagar, Muhammad Bacho, maneno haya tawatarat. Kisoma maneno ya Abu Musab ambayo nimeyasoma hapo nyuma kwamba kwenye wathika kuna nini? Kwani kwenye wathika kuna nini? Muhammad al-Imam al-Muhammad hizi na mfano wake. Kwani kwenye wathika kuna nini? Anasema baadaye kama nyinyi ni makasuku tu. Wathika umefanya nini? Una nini ndani yake? Sasa sisi tukuonesha wathika una nini. Kama wewe haufahamu sitakufahamisha wathika una nini. Tutaeleza kwa mukhtasar. Tutasema kwamba Muhammad al-Imam mwanzoni alikuwa ni shadid ala ar-rawafid, alikuwa ni mkali sana kwa Rafidha, bali baadhi ya kalimat na muhadharat rasail zilikuwa ni kali dhidi ya ar-rawafid mwanzoni. Tazama maneno yake mwaka 1434 alizungumza maneno makali sana kuwaelekezea watu wa al-Hasha, akiwaambia kwamba wasije wakafungua mlango kunako ar-rawafidh, na atakayefanya hivyo atakuwa amewafanyia Waislamu khiana. Akazungumza maneno makali, maneno sawa kabisa, bali vitabu vyake vilikuwa akiandika hivyo. Lakini ilipotokea mahuthi baada ya kufa rais wa kwanza Ali Abdullah Saleh, wakawa wameingia al-Hawatha Dammaj, fahasaru Dammaj, wakaifanyia muhasara, wakaizingira Dammaj. Waislamu walishtushwa na maneno, masalafi walishtushwa na maneno ya Muhammad al-Imam, maneno ambayo anasema nahnu la nastahillu dimaa ar-rafidha, sisi hatuhalalishi damu za Rafidha, hakadha itlaqan, sisi hatuhalalishi damu za Rafidha. Maulama masunni wanadhulumiwa, wanapigwa vita na Shia. Achilia mbali kwamba mashia wameshakufuru tayari, wana haki ya kupigwa vita, lakini wanafanya uadui dhidi ya ahli sunna, wanakwenda kwenye marakizi zao na nyumba zao, wadhurihim, na makazi yao, wanakwenda kuwapiga vita. Yani sitofahamu hata Muislamu akija nyumbani kwako kwenye mji wako anakupiga vita, yatakana ujitetee, upigane naye, sio hivyo? Man kutila duna ahli ya duna mali fa huwa shahid, atakaye kufa akiwa anajitetea kuitetea heshima yake mali yake ni shahidi. Kwa maana atakana mtu aihami heshima yake, mali yake, yani familia yake. Sasa je, vipi waliokuja kutuvamia sisi ni arrawafid? Hawa ni mashia wanaotusi masahaba, wanaokufurisha masahaba, wenye shirikiyat na mambo mbalimbali. Je, vipi hili? Lakini akatoa kalima yake akasema sisi hatuhalalishi damu ya arrawafid, damu ya Shia. Maneno haya taarikhi haitaisahau. Sasa maneno haya yamejivuta. Ilipofika mwaka 1435 Hijiria, mwezi wa Ramadhani, ni siku ya 4 katika Ramadhani, akiwa Mabar, alisimama kutilia saini mkataba Wa kuishi pamoja na Ashia Ar-Rafidha, mkataba ambao sitauzungumzia sasa, mkataba ambao ni mashuhuri, ambao mkataba huo anauliza Abu Musab una nini kwenye mkataba? Yaani mkataba ndani yake unakariri kwamba ukianza na aya wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu kadha, alafu inafungua maneno kwa kusema sisi Waislamu sote nahnu muslimuna jami'an, yani sisi na mashia sote ni Waislamu. Alafu seme sawa, dini yetu ni moja, seme sawa, ni dini ya sahaba, kumtukana mtume na masahaba, kukufurisha masahaba, dini yetu ni moja, uwafiki pale. Kwa nini sasa usikatae useme haya futeni hili, ondoeni, wekeni hili, ondoeni hili? Kama lengo ni kuishi kwa amani, basi ondoeni haya. Kwa nini ukubali masala ya kufuriyati kabisa, masala makubwa yanayo khalifu dini yako uyakubali haya, alafu sema mkataba una nini? Haujui mkataba una nini? Adui wetu ni mmoja, kama adui wa Shia ni sahaba, basi na sisi adui wetu ni mmoja, sio maana yake? Hasha wakala, a'udhu billahi min hadha al-kalam. Kadhalika kwamba tuishi sisi kwa usalama sote na kuwa na uhuru wa fikra na rai na kuto kuingiliana kwa fujo na mfano wake. Sasa wathika huu, mkataba huu ambao unashida kwamba khilafu pia kwa sababu kwa andiko pale ni kwamba tofauti iliyoko baina yetu na Shia, wasema na tofauti ilizoko baina yetu na nyinyi ni kwenye upande wa fiqh tu, si kwenye masala ya itikadi. Yani hivi ndio itikadi ya Sunna, alafu haujui mkataba una nini? Sasa sisi tusema mkataba huu kwanza kabisa umevunja msingi wa alwala na albara, kupendana na kuteteana kwa ajili ya Allah na kutengana kwa ajili ya kumasi na kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah na mtume wake alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo mkataba umevunja asli ya wala na bali umefungua shari kubwa na unakiri dini ya Ar-Rawafid kuwa ni dini sahihi na ndiyo dini yetu. Mkataba una shari na adui kwamba eti adui wao na adui ni mmoja. Mkataba una shari, kama ufahamu ndio shari ya mkataba wathika wa Muhammad al-Imam. Lakini maajabu sasa ni kwamba wamesimama wao na watu wa Muhammad al-Imam wakiwaambia watu kwamba Muhammad al-Imam ni mudhtar, ana dharura, amedharurika kutia saini mkataba. Muhammad al-Imam amedharurika. Sasa kwa maneno haya ambao wao wanataka kudaisha kwamba Muhammad al-Imam ni mudhtar, ana dharura ya kutia saini mkataba, sisi tuna maneno ya kusema hapa, na maneno haya wamesema maulama. Kwanza kabisa Muhammad al-Imam hana dharura, hakuwa na dharura hiyo, hakuwa amelazimika kiasi hicho, kwa sababu kipindi ambacho tukitizama masharti ya mtu kuwa ameingia kwenye ihtirar ni mukrah, kwamba huyu amelazimishwa mpaka aingie kwenye kufanya kufuru, aruhusiwe kufanya kufuru au kufanya mukhalafa kwa ajili ya dharura aliyokuwa nayo Muhammad al-Imam, hajakidhi vile vigezo. Nikisema hivi nitataja maneno ya ulama kuhusiana na masharti ya ikrah ili mtu ahesabike ni mudhtar au ni mukrah, amelazimishwa, amedharurika, lazima vigezo vya masharti yafuatayo vitimie. Alafu tuangalie haya na Muhammad al-Imam. Ukisoma kwenye Fathul Bari, kwenye kitabu ambacho niko nacho ni juzuu ya 12, Darul Ghad al-Jadid, juzuu ya 12 ukurasa wa 449, Al-Imam al-Bukhari alipotaja kitabu al-Ikrah, mlango wa kukarihishwa, mlango wa kulazimishwa. Al-Hafidh ibn Hajar akasema rahimahullah, qawlu bismillahir rahmanir rahim kitabu al-ikrah huwa ilzamu al-ghairi bima la yuriduhu. Ikrah maana yake ni kumlazimisha mwingine jambo ambalo halitaki na hakubaliani nalo. Kisha akasema wa shurutu al-ikrah arba, na masharti ya mtu kuwa ni mukrah, masharti ya kuwa mtu amelazimika na ni mudhtar ni masharti manne. Lazima haya manne yatimie. Haya yasipotimia maana yake huyo si mudhtar na wala si mukrah, hajalazimishwa.
Mpaka afanye mukhalafa kwa kudai kwamba amelazimishwa. Haya lazima yathibiti haya manne. Sasa je, Muhammad al-Imam kwake haya manne yametimia? Kwa sababu nyinyi mwadai kwamba kama alivyosema Abu Zagari kwamba Muhammad al-Imam lakini alikuwa katika dharufu na mfano wake kadha kadha, alikuwa na dharura. Sasa tusome masharti ya al-ikrah na ifrar. Anasema al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, wa shurutu al-ikrahi arba'a, masharti ya mtu kulazimishwa mpaka aingie kwenye dharura hiyo ni manne. Al-awwal, sharti la kwanza, ayakuna fa'iluhu qadiran ala iqa'i ma yuhaddidu bih. Kwanza awe yule mfanyaji, yule aliyekuwa anamtishia mwenzake, awe ni muweza wa kulifanya lile ambalo anamtishia nalo. Kama mtu amekuwekea silaha, kwanza kweli iwe ni muweza wa kulifanya hilo, kwamba tufahamu huyu kweli atafanya na ana uwezo wa kulifanya, lakini si kwamba eti hawezi kufanya na wewe unaweza ukampiga ukapigana naye. Ikiwa hivyo maana tayari imetoka katika sura hiyo. Wal ma'muru ajizun 'an ad-daf'i walau bil firaq, lakini yule aliamrishwa yeye apigwe, labda afanyiwe maudhi, awe ni mwenye kushindwa, awe ni mshindwa wa anidafi, kujitetea na kujihami, walau bil firaq, kama si kupigana basi kukimbia. Sasa hapa tu hapa sisi tusema Muhammad al-Imam kipindi hicho ndugu zake masalafi ahli sunna walikuwa ni wengi na wana nguvu, bali kipindi ambacho pia Junub walikuwa wana nguvu masalafi ahli sunna, na mpaka sasa hivi kiasi ambacho anaweza kukimbia kwa ndugu zake, anaweza kutaka msaada kupigana, kuwapiga rawafidh hawatha na ndugu zake wakamsaidia, na walikuwa wako tayari kwa hilo. Lakini pia kukimbia alikuwa anaweza, na ushahidi wa hilo ni kwamba yeye wakati mwingine hutoka pale alipo, anakwenda Junub, anakwenda mamlaka na anarudi tena. Sasa utasemaje wewe ni mudhtar, ni mukrah? Yani wewe wapata fursa ya kutoka pale uliposema umelazimika, unapata fursa ya kutoka, unakwenda miji ya amani, unakwenda mamlaka. Kwa nini usiwaambie wanafunzi wako sababu ondokeni mkafanye dawa mahala pengine, mkaanzishe ni markaz mahala pengine, na hapo mnashindwa kuidhirisha dawa yenu na dini yenu? Sasa ikraha gani? Sheikh hapa anasema ayakuna fa'iluhu qadiran ala iqa'i ma yuhaddidu bihi, awe yule mfanyaji aliyetishia ni mwenye kuweza kufanya kile alichokiahidi kukifanya, na yule aliyeamrishwa kufanyiwa awe anashindwa kujitetea na kujihami, kupigana. Na sisi tunasema alikuwa hashindwi kwa sababu silaha wanazo, hashindwi kujitetea, na ana ndugu zake wengi wana nguvu kubwa, alikuwa hashindwi kujitetea. Sheikh anasema walau bil firar, hata kukimbia alikuwa hashindi kukimbia, na mpaka leo hashindi kukimbia, lakini umebaki tu hapo mpaka ifika mahala mashia wanakuja kwenye msikiti wake wazungumza, kwenye masajidi za jamaa zake wanazungumza, alafu wanajificha kwenye wathika kwamba hawa ni sisi tuko kwenye dharura, unajua kipindi hiki. Sasa mpaka lini? Kwa hiyo si kweli kwamba eti Muhammad al-Imam ni muftar, kwa sababu shurutu al-ittirar wal-ikrah zinamkataa. Si mnaelewa hapo eh? Kisha Al-Hafidh Ibn Hajar akataja sharti la pili, ay yaghliba ala dhannihi annahu idha imtana'a awqa bihi dhalik, ighilibu kwenye dhana yake kwamba akijizuia kweli yule atafanya, akijizuia kweli atafanya. Ikighilibu kwenye dhana yake hilo, yakini yake ndio huyu kweli atafanya, basi hapo yeye ataingia kwenye dharura. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min Allah wa lahum adhabun adhim. Sharti la tatu akataja rahimahullah, ay yakuna ma haddadahu bihi fawriya, kiwe alichomtishia nacho, alichoahidi kuwa atamfanyia kiwe ni cha haraka. Falau qala in lam taf'al kadha darabtuka ghadan, lau atasema kwamba usipofanya nitakupiga kesho, la yu'addu mukrahan, Huyo hatohesabika amelazimishwa, ni mukrah, ni mudhtar. Kisha akasema wayustathna ma idha dhukira zamanan qariban jidda, lakini yavuliwa hali ikiwa itataja zama ya karibu zaidi. Wajarat al'adatu bi an la yatakhallaf au la yukhlif, na ikapita ada kwamba huyu kweli hawezi kukhalifu alichokiahidi. Narudia tena, ayakuna ma haddadahu bihi fawriyan, katika masharti ya ikrah ili awe ni mukrah Muhammad al-Imam, nikiwe kile ambacho pia alichotishiwa nacho kiwe cha haraka pale pale. Lakini lau atasema nitakufanyia kesho hilo jambo, usipofanya nitakupiga kesho au kesho kutwa au mwezi ujao, au akawa yuko mbali, la yu'addu mukrahan, hatohesabika amelazimishwa, ni mukrah, ni mwenye kirah, ni mudhtar, haitohesabika hivyo. Tukichukua sharti hili la tatu tukiliteremsha kwa Muhammad al-Imam, Muhammad al-Imam wakati ar-Rawafid walikuwa wanataka kufanya naye wathika, walikuwa sehemu za mbali kabisa kwa Imran, walikuwa mbali, hawajaingia Sanaa, yeye yuko Mabar. Asema aliswali rakaa mbili, katika baadhi ya maneno aliswali rakaa mbili, akawaita yeye mwenyewe akatuma ujumbe aletewe ule mkataba Hussein. Wako mbali ya akhi. Kwa hiyo kumbe ni jambo ambalo halikuwa la haraka, ni maneno yalikuwepo labda na vitisho, lakini havikuwa vya haraka. Watu walikuwa mbali kiasi ambacho ulikuwa unaweza kuondoka ukakaa na wanafunzi, kiasi ambacho aliweza kulifanya hilo, kaa na wanafunzi akawaambia watoke, wakaanzisha maahad sehemu nyingine kwenye amani huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha mji wake Makka, ahabu albiladi ile, miji yenye kupendeza kwake zaidi, kaacha nyumba, kaacha kadhaa. Sasa wewe upo umeshikilia hapo, sema tunalinda mali, tunalinda sui kadha nini. Ala kulli hal, masharti ya ikrah hayaingii, hayatimii kwa Muhammad al-Imam, la yantabiqu alayhi. Achilia mbali kwamba yeye mwenyewe ndo aliitisha ule mkataba, lakini walikuwa mbali, halikuwa ni jambo la haraka kiasi hicho. Ulikuwa una uwezo, kama alikuwa ana uwezo wa kuondoka Muhammad al-Imam na kutangaza kuhama yeye na wanafunzi wake. Sharti la nne asema alla yadhhara min al-ma'muri ma yadullu ala ikhtiyari, isidhihiri kwa ile aliyeamrishwa yeye mwenyewe amependa. Na hili pia ukilitizama, Muhammad al-Imam ametoa hutuba ya Eid al-Fitr, anasema jambo lolifanya la kutia saini sijalazimishwa na yoyote, ni jambo ambalo nimeliamua mimi mwenyewe, laisa alayya ala ahad alayya sabil, mimi nimelifanya wala simuogopi mtu. Haya ndio nini sasa? Au muogopi mtu ndio nini? Kwa maana umelifanya kwa ikhtiyari yako. Kwa hiyo isiwe kuna ashiria kwenye hicho alichoamrishwa akifanye, lio ni jambo la ikhtiyari yake yeye mwenyewe, kama vile alilazimishwa kuzini, alafu kweli mwenyewe Ibn Hajar akaeleza, akaenda mwenyewe akaingiza utupu wake akafanya kadhaa, ala kulli afanya makusudi na kuendelea yeye mwenyewe kana pia anataka na anapenda hivi. Na yanayoashiria pia hili kwamba halikutimia kwake ni kwamba yeye mwenyewe katoa hutuba, anathibitisha kwamba yeye ni hamuogopi yoyote. Lakini miongoni mwa yanayoashiria kwamba Muhammad al-Imam si kwamba ni mtu amelazimika, ni yeye kuashiria kughadhibika na kukasirika pale wanapoudhiwa na wanapovamiwa mashia, kama ilivyotokea tukio la kwamba baadhi ya masajidi za Hawatha mashia kulipuliwa, kupigwa mabomu na masunni. Muhammad al-Imam alitoa maneno makali sana kwamba tafjirati ila jahannam, intisari ila jahannam, kwamba nusra ya ahli-sunna haikunusuriana iliyotokea dhidi ya hawa mashia ila jahannam. Sasa kama ni mtu amelazimika, hawa wanaoyafanya huku hayakuhusu wewe, wako upande mwingine, sehemu nyingine, kwa nini unakasirika wanapopigwa mashia maudhi? Bali na maneno mengine pia kuashiria kwamba hii vita ni ya fitina tu, mapigano ambayo maulama wametolea fatawa kupigana na mashia, masuni kupigana na mashia ni fitina hii jamani, kama wanavyozungumza wao, hii ni fitina. Na sisi tumesoma kwenye maraki zao, tumeziona, tumeona kwamba wao wakizungumza maneno haya, mashaikh wengi wakisema hii ni fitina tu jamani. Kwa hiyo mapigano ya Shia na Masunni ni fitina, wanaamini hivi. Katika jambo ambalo hawalijui wengi sasa, hawa kina Abu Musa na wengine, kina Bacho, hawa kina Buzagari, kina Haruna Rasi, ni kwamba Muhammad al-Imam na wafuasi wake wanaona kadhia na mapigano yaliyoko baina ya Shia al-Hawatha na wasiokuwa wao masunni ni fitna, ni mambo ya siasa tu, wanaamini hivi kama anavyoamini pia Hajuri, anasema siasa hii. Sasa watu wanakwenda kuwapiga watu kwenye majumba yao, Mashia wanakwenda kwenye miji ya watu, wanawatoa wake zao majumbani, familia zao, wanawatoa watu kwenye majumba yao, bado mwasema ni fitna. Achilie mbali basi hawa ni mashia na kadha, lakini lile jambo la watu kuja kutolewa kwenye nyumba zao, makazi yao, useme ni fitna kupigana nao. Iko wapi sasa jihadi kwa ajili ya kujifai heshima yako na familia yako na mali yako? Iko wapi jihadi hiyo? Wallahi bid'a tuumi wa tusim, bid'a zinafanya mtu kuwa kipofu na kiziwi. Ni mikhalafa ilivyo, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an. Kwa hili ni jambo la tatu. Tunafahamisha kwamba kwenye wathika kuna nini na hali ya Muhammad al-Imam na wafuasi wake.